Kuna watu ambao hawezi kukusaidia na wewe huwezi kumsaidia. Unataka kwenda kuomba pengine ni kiti na kwake ndio. No. Sasa hiyo ndio shida ya kijiji. Na madhabahu inasema nini? Kila wakati alikuwa anapiga kelele usiku na mchana. Na wakati Yesu alipokuwa amefika katika ule mji, yale mapepo yalijua kwamba huyo ni mwana wa Mungu. Na walipokuwa wanaamrishwa wakasema, tafadhali usituondoe kabla hatujamaliza nini? Kazi. Unanielewa? Sasa kuna madhabahu ambaye yanatesa mtu usipoelewa neno la Mungu. Mambo haya ya madhabahu, maagano yaliyofanywa na wazee wetu, hiyo ndio mimi nafundishaga sana, kwa sababu utakuta kabona babayo deka na mfugo. Kwa nini wewe unakosa hata kuku? Na kama ati kitu ilikuwa ya uzuri, kwa nini una wale watu walikuwa na omba na miungu yao, walikuwa na wasikia, lakini wakati waliambiwa Yesu alipofika anawaeleza, anambia mabango wengi, lakini kulomba kusihi usitutoe nje ya hii, maana hatuna kazi, hatujamaliza kutesa watu. Unanielewa sasa? Kusoma hapo na upate ufunuo, hatujamaliza kutesa. Na ukisoma hapo, ukienda hapo chini, wakati yale mapepo yalitolewa pale, maana kelele bora. Sasa kama ni hivyo basi wacha, kama ni mbaya ni mbaya. Haleluya. Maana wale yule mtu anateseka, kuna mtu hapo hapa na nguruwe anauza baada ya miezi 6. Unapata? Kuna mtu anateseka hapa, kuna mtu anapeleka sita, anapeleka nini? Nyama. Mtu anateseka, kuna mtu anapeleka maziwa kila siku. Nao yule mapepo ni mbaya ikwemba. Sasa usitupeleke wala usipeleke nje ya hii mji, lisha. Wacha tupate hata kama kazi tuta. Bwana sasa.
Amen.
Najua ukiangalia wale watu zikana watu kwa kusema ranugiko. Lazima ukute mansolo pale na cheese. Maanake waliunganishwa na ile. Na wewe huwezi jua dawa nani kama maridadi. Lakini kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Naye Biblia inasema nini? Wakati yale mapepo yalipofukuzwa na akaenda ikaingia kwa nguruwe. Ukisoma hapo, yule mtu alipopona, sasa watu wakafanya njama, maana biashara rafu. Walikuja, hebu soma hapo chini. Walikuja kumwambia Yesu aondoke. Leo hapo chini.
Mstari wa 10 wapeleke. Na hapo alikuwa na kundi nguruwe wakilisha, wakamsihi tupate, wakatoka wakawaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote kasi gengeni wapata 1,000 baharini. Waji wao wakakimbia, wakatoka walione lililotokea, ameketi amevaa na naye aliyekuwa na lile jeshi na wameona eleza mambo gani Mpata yule nguruwe mipakani mwao.
Kwa hivyo nataka nikupatie kuelewa. Unateseka shida, kuna watu tunapata kuja mbele kwa Bonyere sasa hapa hata hii Mwakingali, lakini sasa Mwakingali ambao na hawa ni ya Mungu waingie katika haleluya. Hiyo ndio mimi wanahubiri. Mungu anataka kufanya, na ndiposa hawa kana punda akazungumza hapo. Ni sisi Mungu akubali tutumie. Haleluya. Hivyo watu wengi wanapigaga oh, mahali fulani huku kuna wachaga pale ndio mimi nataka. Maana hawa watu kia makanisani zao na wengine sema nini kitu ya iko na shida. Sasa nikawaeleza, hamuoni shida? Sasa sisi wewe unatueleza sasa kama zile mbuzi mzee yuko hakuna, kwanza zinakufa na kuku hakuna. Kama kuna madhabahu huwezi kukaa na maziwa, hata kama unakuwaga na hawezi kusiende kwa jirani. Kuta ya kuweka ile location yake, kuna ile miungu watu wanafunga na, lakini hapa Biblia inasema watu walikuwa na mtu kaburi anakaa funga kama mapinga anacheka. Leka nataka nikupatie siri. Kama umeamua kwenda, kama umeamua kuokoka, kama ambaye wala hamtaki sana na yeye, huyo ndio yeye anataka kama vile kuna watu wanataka na mchanganyiko. Hakuna cha mchanganyiko mbinguni takatifu, na tuanze na utakatifu kutoka hapa, ndio Yesu akubali kukaa Mungu, akubali kukaa madhabahu ya Mungu. Sasa alipoingia na kwa katika kwenda, alijua gani, hata wakati alijua na alijua kabisa haiwezi kukubali chini kwa watu bantu wala bese mpaka siku sema Biblia sana anaenda wazimu. Usisome Biblia ndio anafanya watu walimbele walikuwa Huyu jamaa maana yake ukiwa watani Mungu yao ili wewe utatizika. Maana wale kama wanafanyaga ni hapa waangalie ili duka ilifunguliwa mwezi gani, tunataka mwezi kama itakuwa kweli tutakuja tukute iko na anaenda kwa kioski, yeye ndio wa kwanza kama kioski imefunguliwa wa kwanza. Hata ukisikia kanisa limefunguliwa kwanza, haijafungulwa alwasha watu lomba hai hayo ataka pengine ni agent wa kutoa watu kanisani. Kama wewe bwana huyu mchungaji lomba baba mimi sasa yeye kanisani itaja kazi yake ni kutoa watu. Mtu akikuja anamaliza miezi mitatu nne toki haenda huko baba wewe inji kwa mwa siku sio maroho ambazo hapa Mwakinga hivi ukiangalia kama kanisa huyo huyo sio huyo vindo se aronmo ya andi hapo sasa yule mtu mimi bwana hatu isitene kwa kazi na siku moja na wachungaji kuna mimi haiwezi kufanya kazi kama hapa Voi, haiwezi kufanya maombi ni hapa hapa. Sasa ni wewe mtu wa Mungu uingie umuite Mungu nguvu ili Mungu aweze kukusaidia upenye na ukae kesheni ya Mungu kusaidia wale watu, bali hawa watu watubu. Haleluya. Isha kilango cha sasa ni kwamba watu wameingia, lakini wali zao na za faida hawawezi hata kusema watu na yeye mwenyewe mama ano choma choma na nabaki kanya sema wewe na umekuja si nini kama ume si na wewe ngapi na nyoka yake paka Jose wametoka sehemu za mwaka jamaa choma yanachoma ukifuata yeye hewa ya mtu kumbonya ba na Walawi mlango wa 5
Mlango wa 5.
kuanzia hapo moja.
Awaye yeyote akifanya dhambi kwa kuwa yenye kuapisha akawa ni shahidi kwamba alikujua, asipolifunua lile neno, ndipo wake mwenyewe.
Mungu mtu aliona mganga hata demu kazunguka Mfunga. Hello, aliona. Na ile ndio kitu unakuta sasa watu wanazunguka wanazunguka na kutafuta nini? Nikishabeba tesa. Haleluya. Yeye alileta mganga na akakuja akatandika boma. Ndio sasa uelewe. Mtu asipofunua hiyo siri amebeba uovu wake mwenyewe. Na hiyo ndio kitu sahihi kimetesa watu. Kuna watu walitafuta wakamkosa kwa mali walikuwa wako. Wakaenda wakaleta waganga, wakaja wakazindika na wakarudi tena kanisani. Macheo kubwa kubwa, wengine wakubwa katika maisha, hawana matunda ya Mungu. Na hapo Mungu Israeli, wana wa Israeli ama wa Israeli wanafunua mlipoona vitu zikiapishwa wao ukiredo kichukuru kiredo kichachua ngozi, na usiku unaota watu kufa, unaona ukiri mara nyingi kuzwa na mikuki. Sasa ujue kuna shida kubwa kwamba kuna mambo ambayo bado katika maisha yako. Nafundishaga kanisa sana sana watu waweze kuelewa kwamba na ukishang'ang'ana na kutoa bao na wenu, hakuna siku utaota mtu aliyekufa. Kumbona kuko hao. Bwana sasa ukiona unaota shangazi aliyekufa, ukiona hivyo ameleta ile roho maliza. Kama huyo mtu alikuwa na miaka 30 na wewe haku unanipata sasa? Maana ndoto, lakini si ati ikitaka kufanya kitu hiyo siku ndio na block. Kisha ota tu jambo fulani, nataka kufanya biashara fulani, nataka kulima sijui namna gani nipate maendeleo fulani. Ukishaanza kulima unaanza yani umeanza kama ni shamba kuna maono ya jamaa unamuota. Na wacha bwaga kila unapata sasa. Ile haikuwa kiati kitu hiyo kitu connection ya kuzimu. Ufanye nini? Upate maendeleo. Pengine ndugu yako alikufa na mtu ashika. Sasa hiyo inataka na wewe ufe ama dada shida. Kwa hivyo hiyo kujidhihirisha kwa hilo to, lakini bado tukikula nyama huko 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 kwa makao yetu huko kuzimu bado. Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Na vitu kama hii inakiolewa hawezi katika yale madhabahu zinasema saba na sasa utakuwa kama mama aliyefiliwa. Na ukiangalia kwenu wasifiwa na mabwana. Sasa kusefulo mtu abomi wa kulega na kama mchana. Nenda katika Zaburi 105.
9 kuanzia hapo 7.
Mstari.
Kuanzia hapo 7.
Katika kuonekana hana haki, yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake mamizi wake mwingine awe mjane, watange wanao watafute cha mdai na anasa wateke mapato.
Tusiende mbali. Kankau na hawa watu wamefungwa. Nanipata sana kwamba na siku na msimamo, kwani mali ni baraka kwa wapata. Tumeweka alama hapo, hiyo alama tu 107 107.
Walio uvuli wa mauti fungwa katika taabu na chuki, yaasi maneno ya Mungu, shauri lake aliye juu, akawadhi wakaji, wala hakuna msaidizi. Katika dhiki zao aliwatoa katika giza mauti.
Hapo ukianza hapo waliokaa uvuli wa mauti katika giza ya juu cha kifo kira vitu. Swali kuja jibu sababu ya kukataa ya Mungu. Mwita Mungu, lakini kumbe wanaoita mama kanisani. Kama tutakuwa tunaomba Mungu aliye Mungu wa Elijah, kwa nini hakuna majibu? Ambacho kimefanya nini? Kimetufunga. Na vile hapo mbele Mungu alikubali wakafunguliwa. Walio kifungo cha giza. Asha na pale kwa giza na pale kwa mauti waliondolewa, na mali asha mkiona koka wakaondolewa, wakaondolewa mkazo sana. Je, huyu Mungu Hapo Biblia inasema wamefungwa. Hizo ndizo walifungwa kwa sababu ya asi. Haleluya. Watu wengi wameasi ingawa wako ndani ya. Sasa hiyo kitu nazungumza na kanisa. Mungu akubali na sisi ni waasi, samehe uture, tunaitana usikii. Kwa nini? Kwa nini unaituna na hatuoni majibu? Kuna kitu ambacho mimi wanaeleza watu waelewe. Kama wewe umeokoka, lazima ujue njia ya kuokoka. Hii watu wameokoka sana sana, lakini wako katika location ya Mungu, hawako. Na ukisoma hayo maandiko vizuri utakuta waliokuwa wanajua Mungu, lakini walipoenda nasema nini? Anaweza enda amefungiwa, amefungiwa kwa magonjwa, amefungiwa kwa deni, amefungiwa kwa. Na Biblia hapo ukisoma inasema katika kivuli kishu cha kifo. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu usipo na wasipoelewa, wengi hawataki kukaa chini wakafundishwa. Hivyo hata watu wengi wamepokea Roho Mtakatifu, lakini bado hawajajazwa Roho Mtakatifu. Maana hiyo ndio kitu watu bado hawajafafanuliwa. Roho wa Mungu kama amekujaza, umepokea, hiyo ni kipawa umepokea. Unatakiwa ujaze Roho Mtakatifu kila siku. Na kama ulikuwa umefungwa, huyu Roho ndio atakupatia nafasi ya kukufungua. Utakapolisikia neno utajua hapa nimefungwa. Unafunguliwa? Unafunguliwa. Alafu kuna watu walienda wakajifunga wenyewe, wakafungwa na waganga, wakapewa masharti na waganga, wakapewa masharti na wachawi, na wakarudi kanisani wakajidanganya kwamba wameokoka. Unanielewa sasa? Sasa hao watu ndio wako na shida na vita, hata na wahubiri hawakubali neno la Mungu. Unapomweleza habari ya Mungu atakueleza mambo vile aliokoka kutoka 19 keti chini. Huyu mtu hawezi kuelewa. Oh, niliai ni monyai kufuma na kia jinga ai jingi bele na bure na ima. Yesu bele kusiga Yesu kwenda hawe. Umeelewa sasa? Sasa hiyo ndio shida ya huyu mtu. Na ukifuata huyu mtu oka na ribanga shida. Oka na shida mpaka kujui. Hana matunda ya watu wa Mungu. Ni kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na nguruwe. Kuranganya ndukumwezi. Wakianza safari watasema hai, mimi kilo yangu mimi kufikia miezi 6 hai na kata mboga. Unanipata? Haya. Wanaanza wale bado wanazungumza, wanazungumza na ng'ombe. Na wao yako, hai mimi hata kama miaka 3 niko na kata vono mfunya vono laki. Funya vono elfu ndo funya laki ndazina. Oh. Wataenda kufika mahali ingine wataanza kugeukana. Lele oho bwana kwa kukona magego gahu. Akama magego nikaendelea kavuta kwa nyuma kundra shu. Hai sida kaboru. Oh, hey. Wanaenda tu. Vile lehe. Kwa kiko nanyo do nyingi. Unajua sasa wanaanza, ingawa nguruwe ni ya nyama, mbuzi ni iko na nyama, kondoo iko na nyama, ng'ombe iko na nyama, ng'ombe iko na nyama, lakini wakifika kwanza kubaguana, wanaanza ha Anakoko nanya lakini hapana. Kwa nini tukienda unaanza kuimba kwa bora watamkataa? Kwa nini ukitembea badala hata tukule nyasi au unadunga mali kuna unatupa miche za uchafu? Oh. Hai. Kwani akabaya. Unapata? Sasa wanaenda safari, anaenda naingia kwa matope na garagara ya uchafu maswavu yanuka. Ng'ombe, mbuzi zinamhepa. Unanipata? Sasa katika wokovu, kitu ambacho sasa nataka watu waelewe ni kitu kinaitwa wokovu. Wokovu ukishaokoka, maana kuna watu saa hii wamejua kuomba, hata wamejua kufunga na kuomba, lakini hawajaokoka. Unanipata hiyo? Hata wanaona maono na kila kitu, hata akikwambia utapona, lakini mtu sasa huyu mtu kama wewe umeokoka kamili, mtu ndio mdima msikirane nao. Na kama hutasaidiwa na Mungu utakuwa ukisema huyu mtu ni mbaya. Na hii ndio kitu ambacho sasa hivi kinatesa kanisa. Utakuta kama ni praise and worship, hawa watu wengi hawajaokoka, lakini kuimba wanaimba, lakini kuomba hawaombi. Unanipata? Mchungaji, mimi niko na ngoma yangu na nilikuwa na ngoma Darama, si unajua ile kwa pale usi. Na nimefanya nayo huduma na nimehubiri nayo. Na bora ni ikiimba wimbo moja wa pili lwehelwase vandu waze kuboiswa. Sasa moja nilikuwa naambia kanisa, sasa hii mnaingia hasara za vyombo kama hizi. Yeko ngoma kwa abora mbolumwe vya basi usenge lwase. Paka unasema azo mgosoka na klambo. Hakuna kupiga injili huko sehemu za Mbololo. Leo bora bora saikenda. Wataita kusanyika mbele zake. Nguvu ya Mungu ilishuka sababu ilikuwa mpaka hata vandeuche huko watu wali kwa jiko wana na kumbe roho wa Mungu tayari ameshafika hapo. Church card kama tuka gala usinyeche. Mataifa wote watakusanyika mbele zake Mwokozi, wakiimba Bwana. Sasa watu wa Mungu lazima wakubaliane na Mungu. Na wakati wa Elisha sasa, kurudishe kidogo pale, manabii wale 400 wale walikuwa wanasema wanamjua Mungu, mwisho wake waliambiwa na Elisha, Romi dedimesumbwana na inyu kitu kubwa kwenu, sababu chagueni ng'ombe. Lakini unajua aliwacha wale manabii 100 yake ya dhabihu. Elisha alitoa yake moja ya kubali na hao wote wa kila ng'ombe katika dhabihu, lakini walitoa moja kwa nabii wa Baali. Lakini Biblia inasema ni wakiomba, maana miungu zao, pengine huyo Mungu wenu amelala. Haya, ilipofika jioni, Elisha mtu wa Mungu kasema, Bwana, ili wajue Mungu wa kweli, dapatana mlungu si ana modo, huyo ndio Mungu. Mungu akashuka na moto.
Sasa huyo Mungu huwa nawaeleza watu, huyo Mungu hakuna mahali alienda, bado. Sasa sisi ambao tumeokoka, tunasema tumeokoka, sisi tunaosema ni watumishi wa Mungu, wacha tufanye kazi ya Mungu bila kusikia kelele za watu. Watapiga kelele, watakutukana, wewe cheka tu, lakini mtazame, usijaribu kuangalia nyuma pale wanapigia makelele, maana nguvu yako itaisha. Hata ukianza kuwajibu, nguvu yako itaisha. Yesu hakujibu. Hivyo ndio nimejifundisha, na nilipojifundisha hivyo nikajua kwamba Mungu atakuwa kwa upande wanaomwita Mungu. Asifiwe sana. Tukifika hapo sasa,
Haleluya. Bwana asifiwe. Tuamke tulitie jina la Bwana. Oh, haleluya. Bwana, shukuru Jehova, neno lako Bwana limeleta upako tayari.